Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya wahidu man laysa lahu sani, Rabbuna almusta'an alkarim alahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakwenda katika kuelezea jini ambaye anakuja katika ndoto mfano wa mnyama au mfano wa mtu ambaye ana pembe, labda pembe zile zinafanana na nyati, zinafanana na ng'ombe, zinafanana na mnyama yote ambaye yupo katika dunia hii. Nikisema ndoto, nishaelezea sana kama ndoto zina bishara, na kuna aina mbili za ndoto. Kuna ndoto za Mwenyezi Mungu na kuna ndoto za mashetani. Sasa hii ni ndoto katika ndoto mbaya ambayo mtu anapoota akiona katika usingizini, ameota mwanamke amekuja sura ya kike, alafu katika kichwa chake yule kuna pembe au kuna yani pembe naziita lugha ya fasaha, zimekaa mbili au tatu au nne, au mfano wa mdudu ambaye au mfano wa mnyama ambaye labda anapatikana katika nchi ile au nchi mbalimbali, basi ajue kwamba huyo ni jini namzungumza. Ni jini Al-Qintar Al-Zaita ibn al-Faris al-Jalb al-Marwahi ibn Udhbat as-Saqaiha ash-Shaytan al-Marid au Danahash al-Qurra. Ni katika shetani mbaya ambaye mara nyingi sana anakuja katika njia ya ndoto, na huyu jini huwa ana pembe za aina mbalimbali. Sasa wewe ambaye unalala katika ndoto, labda ushawahi kumuota binti huyu au ushawahi kumuota binti huyu amekujia katika ndoto yako, basi ujue upo katika athari kubwa ambazo nitaweza kuzitaja, na athari hizi basi walillahi alhamdu, kwamba unapokuziona au unapozipata basi nitafute haraka ili mradi tuweze kusamalai, nasema vijana, kukusaidia katika hali hii ya kuweza kuondokana na huyu jini. Kwanza lazima tujue huyu ni jini katika majini wabaya, ambaye jini huyu mara nyingi hutumiwa na wachawi, lakini huja katika mwili wako au katika ndoto, katika sura ya mwanamke, lakini mwanamke yule anakuwa ni mkali sana, anakuwa mwanamke yule labda wakati mwingine labda anamkia, wakati mwingine ana mbawa, wakati mwingine sura yake inabadilika kwa hali iliyokuwa hali. Na wanaume wengi sana wamempata mdudu huyu kupitia katika ndoa zao na mambo mengine, lakini wanawake vile vile wanaweza wakaingiwa na jini huyu kwa sababu ya masuala ya uzazi, mitihani ya uzazi mingi ambayo unaipata, basi lazima uweze kupata mdudu huyu. Na mdudu huyu bana anakuwa mara nyingi anatumwa katika hali mbalimbali ya uadui na maadui ambao hawataki wewe uishi katika maisha yako hali ya kuwa ukipata furaha, hali ya kuwa ukipata unajisikia raha. Ataletwa jini huyu ili kuleta mitihani. Lakini lazima tujue, nikisema jini, jini ni nini au shetani ni nini? Shetani na jini ni vitu viwili tofauti. Shetani ni sifa, jini ni kiumbe ambacho kimeumbwa kama mimi na wewe tumeumbwa, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sikuomba majini na watu isipokuwa kwa ibada. Kwa hiyo jini ameumbwa kwa ibada, ingawa tu ameumbwa kama material mbalimbali. Lafdhu ljinni bilugha, lafdhi ya jini kwa lugha, alhuffatun wasatrun wasumiya bidhalika liajnahum anil absar. Imeitwa jini au kaitwa jini kwa sababu ni kitu au ni chombo au labda ni kifaa au labda tuseme majina yote nitakiita, maana kinapenda kujigeuza, ambacho ukioni katika mazingira ya kawaida, yani mazingira haya ya kawaida huwezi kukiona kwa sababu le ajnabuhum, kwa sababu kimejificha. Ndio maana kikaitwa jini, sababu jinniya kimejificha. Wala innahum stajannu minan nasi, sababu kinajificha kwa watu. Stajannu minan nasi, kinajificha kwa watu. Kwa hiyo hata anapokujia jini katika ndoto, anapokujia jini katika jahara, basi huwa ni kitu ambacho cha kujificha, yani kinajificha, huwezi kukiona katika hali ya kawaida. Falamma janna alayhi al-layl ra'aha kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afalin. Hii ni aya ambayo inapatikana katika Sura Al-An'am, kwamba inaeleza kwamba mfano wa jini ambao wanaonekana usiku Yani mfano wa miale, ina maana miale fulani ambayo inayokuja. Na mara nyingi ujini rabi'atu zaitu, huyu shetani anakuwa anapokuja katika mwili wako hasa nyakati za usiku, basi huwa anakuja katika hiyo hali ambayo nimeitaja, hali ya mnyama. Ni mnyama ambaye anatoa moto baadhi ya wakati, ni mnyama ambaye baadhi ya wakati unaweza kumuona umempanda wewe mwenyewe. Ni jini ambaye anakuwa labda ana viungo vyote vya jismi ya mwanamke, lakini basi vile vile, lakini lazima katika sura yake lazima itabadilika, la huwa anajibadilisha kwa kadri anavyoweza kuja katika ule mwili wako akaleta madhara mbalimbali. Wa'lam an akhi, najua ndugu yangu al-aziz, anna khitilafu baina al-jinni, anna al-jinni ajsamihan, lazima utambue kwamba jini kwanza, jini ajsamia lafijatan mutashaqqalaha, mwili wake jini kwamba lafijatan mutashaqqala, kwamba ni umeumbwa una haraka, yani una moto, yani una joto la ajabu sana. Kwa hiyo joto lile linapokuja katika mwili wako huwa linakuja kimaajabu sana, biashqalin mukhtalifa, kwa namna ya kujibadilisha. Kwa hiyo unapomuona huyu jini katika ndoto yako, labda amekuja katika njia ya nyati, njia ya kifaru, njia ya mwanamke ambaye ana pembe, zile ni aina tu kwamba uelewe tu kwamba yule ni si kiumbe cha kawaida, kinakuwa mukhtalifa, kinajibadilisha katika hali ambayo ipo ile hali si ya kawaida. Wa jannaru kama yas'a bidhalika alquran, sababu jini ni moto kama ilivyotaja Qur'ani, wa khalaqa aljana min marijin min nar, tumemuumba jini sisi kupitia miale ya moto. Kwa hiyo kile kule kujibadilisha kwake si kama labda akatoka katika ule usifa wa maumbile, anajibadilisha kwa sababu anajua anapokuja kwako katika sura fulani, sura ya mwanamke mwenye pembe, sura ya kitu gani. Kwa hiyo anajua sasa wewe akuingie katika namna gani na akutishe katika vitisho vikubwa na akufanyie lile jambo ambalo amelifanya yeye kuweza kuingia kama katumwa au kama kaletwa aina mbalimbali. Wa amma sumu fa hiya fi lughati ar-ri'i, lakini ile sumu, yani yale mambo ambayo anakuja nayo basi ni kama upepo. Na ndio maana mara nyingi sana jini huyu anakuwa ni mfalme katika wafalme ambao wa kijini. Sababu tukumbuke hawa majini wana falme zao, wana koo zao, wana familia zao, wana maeneo yao, lakini huyu mara nyingi anakuwa ni mfalme wa baharini. Huyu ni mfalme wa baharini, anaweza kuishi katika falme yoyote ya bahari yoyote. Na ndio maana wanaume wengi wanapata sababu ukipata jini huyu kama mwanamume basi ndoa huoi, kama mwanamume nguvu za kiume, kama mwanamume mitihani ya maisha. Na mwanamke akipata jini huyu atakuwa anahangaishwa kwenye uzazi, alafu vile vile katika kuolewa, kuposwa, ndoa kuharibika. Na hata jini huyu ana sifa moja, sifa yake moja kwamba hata unapoenda kumposa mtu ambaye kamuingia yeye, basi unaweza ukapata mitihani ya maisha. Kazi yako, kama ulikuwa una kazi basi ukajikuta wewe huna kazi, kama ulikuwa labda una maisha mazuri ukajikuta huna maisha mazuri, sababu hataki yule binti au yule mtu aweze kuolewa katika njia ile ya aina mbalimbali. Inna Allah ta'ala lamma khalaqa as-samuma ila an-nari la harra laha bihi dukhan fakhalaqa minha al-janna bidhalika ma'na qawlihi ta'ala. Mwenyezi Mungu alivyoumba mashetani kuwatengeneza katika dunia, basi kuna koo zilitawanyika kama tulivyosema kwamba, lakini katika koo zile zimekuwa katika maumbile yale yale. Samau ma radda wa khalaqa minhu zawjayn samaa. Kuna mashetani ambao wameumbwa kithamaa zawjayn, yani wametengenezwa wanawake na wanaume kama tunavyojiona sisi. Kwa hiyo unapoota labda jini kaja lakini sura ya kike, basi ujue jini yule yupo kweli, jini mwanamke yupo. Unapolala wewe unapoona jini mwanamume kakuingilia, basi jini kweli yupo, sababu kuna samaa zawjaini wa zawjiha, kuna mashetani wa kiume na mashetani wa kike. Walamma dhalika samaa aljinni minhu tafarra'at qabailu aljinni, na hawa mashetani wana makabila makubwa, minhum kabila mengine Iblisi laini, kabila lake kubwa. Waqalu yuladu liljani, na imekuwa kila siku Ibilisi anazaa majini tu, anazaa, wanazaliana tu. Kwa hiyo fa idha aradu an balagha ala usariha, basi zile koo zake kuna koo mbalimbali, fa hiya qurratun wa khurafin wa dhairatan wa faqala bil ala adai sabr. Kwa hiyo kuna makoo, kuna koo ya khurafin, kuna mazarain, kuna masurain, kuna madhair. Dhair ndio hawa mashetani ambao wa kike wanakuwa wana misri ya pembe ambazo pembe zile wanazivaa katika mili yao. Na wallahi alazim, jini huyu anapokuja katika ndoto, na hasa akiamua kumkaba mtu, anakukaba katika usingizi, unakuwa upati hata pumzi. Anaweza akaja katika mwili wako akakukaba kitandani pale, akakukunja katika mbawa zake, akakupara mguu. Au mwanamke labda umelala usingizini, labda Akakujia katika tendo la ndoa, akakukaba vizuri, akakukamata hivi, ukahisi kuna kiumbe kimekaa kinafanya mapenzi na wewe mpaka ukapata mtikisiko mbalimbali. Mwanamume anaweza akajiwa na jini huyu katika kitanda, akaona kakaba vizuri, kakamatwa furukuta, alafu anafanya tendo la ndoa. Na unaweza ukawa huna nguvu za kiume katika hali ya kawaida, lakini akija yeye unaweza ukapata hata, wanasema vijana, ukapata hata mjumuiko mzuri, hata ukaenda mpaka mara tano mara sita kwa kupitia zile nguvu zake ambazo anaweza kuforce katika kufanya lile tendo la jimaa. Ni katika koo mbaya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde. Walamma ruya anna Suleiman bin Daud alayhi salam, kwa sababu hata Nabii Suleiman bin Daud alayhi salam kipindi hicho ambacho Mwenyezi Mungu alichompa uwezo wa kuweza kuwadhibiti majini na kuweza kufanya nao kazi za kheri na kuwatuma na aliomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akampa ile kukaa na majini. Basi Jibril alayhi salam alipokuja katika dunia enzi hizo akasema, ayatuhal jinni washayatini ajibu biidhnillahi tabaraka nabii Suleiman, enyi mashetani wote mjibuni Nabii Suleiman bin Daudi. Fakharajat aljinni washaitani, wakatoka majini na mashetani, min almufadhaati wa min aljibali wal aqli, wakatoka majabalini, wakatoka maeneo mbalimbali, wakenda kusikiliza wito wa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salam. Na katika kikao kile basi kuna majini mbalimbali walikuja na walionyesha uwezo wao mbalimbali. Walikuja katika suratul qalbi, sura ya mbwa, suratul sanduri, sura ya chui, wala khataman tuwili, wengine wanakuja katika aina mbalimbali, lakini alikuja huyu Mahir ibn Haffan ibn Failan. Huyu Mahir ibn Haffan ibn Failani ni katika shetani hawa wa kike. Huyu ni jini mkorofi mno ambaye leo nakwenda kumuelezea. Huyu Mahir aliulizwa Nabii Suleiman, qala faqala Suleiman alayhi salam, lahu ma indaka min al-a'mal, wewe kazi yako nini wewe jini wewe? Naona umekuja hapa na mapembe, umekuja na madahari, umekuja wewe una tabasa, yani umekuja kama una nguvu zako. Faqala indi amalu al-ghana wa asru al-khamri wa sharabahu fadayyana sharaba al-ghana ila bani adam. Mimi ni jini wa pombe, mimi ni jini wa starehe, mimi ni jini wa anajieleza, mimi ni jini wa pombe, mimi ni jini wa starehe, mimi ni jini wa kupenda vitu vizito vizito, mimi napenda vitu vya aina aina, mimi napenda vitu vile vya wanasema vitu vya matamanio maalum. Kwa hiyo huyu ni jini wa matamanio, na alikuja pale huyu ambaye tunamuelezea, huyu Mahir bin Haffan bin Failan ni jini ambaye anapenda vitu, na hata ukiona wale watu ambao wanampata jini huyu wa kike huwa anapenda kusikia harufu ya uturi, anapenda harufu ya miksi. Mwanamume anapenda kae chumbani peke yake na kanga. Mwanamke anapenda asikae na mume, sababu anapenda vitu, anapenda mambo yale ya harufu nzuri nzuri, anapenda vitu kumbe kwamba yule ni jini ambaye anakuja kwamba anamharibia ndoa yake. Mwanamume anapenda, hapendi wanaume, yani hapendi kukaa na wenzake labda kuzungumza. Mwanamume anapenda mambo ya kike kike, na maana ni mitihani ambayo anaweza kuipata mtu ambaye ana Mahir bin Halfan al-Khalduni, huyu shetani ambaye anakwenda kumuelezea. Kwa ni jini katika majini ambao wabaya na wana athari kubwa. Lakini athari yake nyingine katika al-yaqadhati an-naumi, athari ya usingizini, maana huyu anakuja sana usingizini. Athari yake ya usingizini, aidha fa idha ma raa rajulun sabaqa bihi ad-damai au yafsita bihi al-qabr, anaweza akaona msingizini mtu labda yupo katika damu, yaani nakusudia kisima cha damu, au yupo katika usingizi sehemu damu imetapakaa sana. Yaani unaweza kuota labda kuna maeneo labda damu ipo nyingi mno, alafu ile damu washaraba dhalika lahu, lakini wewe ukawa ni mnywaji katika ile damu ambayo unakula katika njia ya ndoto. Fasara fihi ma yaqad hadhihi al-ahlam ila sumbulati Mahir ibn Fallan, basi ujue kwamba ile damu ambayo umeiona katika ndoto basi ni damu ambayo ameileta huyo Halduna al-Fannan. Huyu ni katika shetani ambaye wa kike ambaye anakuonyesha kwa nini unakunywa damu katika ndoto yako ya kumuona jini huyu mwenye pembe mbili. Kwa nini unakunywa damu? Unakunywa damu kwa sababu jini huyu hawezi kukaa katika mamlaka yake, lazima kutakuwa kuna vitu au kuna vipande ambavyo vya damu, na huwa anapenda damu. Na ndio maana mtu ambaye ana jini wa kike mara nyingi sana anaweza akaambiwa bana, itabidi achinje damu, mbuzi mweupe, mbuzi mwekundu, na wale washirikina ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia tiba ambazo hazipo kisheria. Kwa hiyo unapomchinjia damu mbuzi mwekundu, mbuzi mweupe, mbuzi sijui rangi gani yule jini, basi humpa nguvu kwa sababu asili yake ni damu. Kwa hiyo utakuwa mtu akiota damu katika ndoto, damu ile anakunywa yeye, au kuna watu ile damu wameizunguka pale, wanapooga katika ile damu, au wanacheza katika ile damu, au na yeye yupo lakini ni mmoja katika ambao wanahusika na ile damu. Lakini vile vile unaweza akaona katika usingizi wake akaona jini.
Kama talbisu tajin min taji al-arusi fa idha safaka bihi al-bashariyya, anaweza kuota mtu usiku, lakini ambaye majini huyu mwenye pembe amevishwa taji la harusi. Nikisema taji la harusi ni ile taji ambalo wanavaa maharusi, wale maharusi watu ambao wanaolewa, basi huvishwa taji maalum. Taji nikisema nguo zile za harusi, labda wanapewa baraka maalum. Kuna kitabu taji la harusi, hatuingii huko. Wanavishwa ule uharusi, maana hapo ni ule uharusi. Kwa hiyo unaweza kuona wewe umevishwa shela ndani ya ndoa, umevishwa shela, upo usingizini, umeolewa na harusi yako kubwa pengine ya kifahari katika aina mbalimbali, basi ujue kwamba huyo ni Khalduni katika jini ambaye wapembe anakujia. Lakini vile vile katika ndoto unaweza kuota kwamba upo eneo, lakini eneo lile linakuwa kama ni mangome ya zamani. Kwa mfano kama kule kwetu Zanzibar, mfano kama kule Stone Town au Mji Mkongwe, au kule Mombasa Lamu, kule Likoni Likoni, sehemu za Feriferi, yani mji wa zamani, lakini mji ule unawakuta watu ambao sio wa karne hii. Yani hizi karne zinakwenda kwa mujibu wa watu. Unawakuta watu wa karne zilizopita nyuma, yani wamevaa vishuka labda wanapunda labda, watu ambao si watu wa kawaida, yani karne zao kiakili kama zishapita nyuma. Basi unaona watu kama wale pale, basi na majumba yale kama ya Mji Mkongwe, majumba yale ya zamani ya falme za Kiarabu, unaona mji ule, basi mji ule ndio utakuwa ni miji yako. Hutoweza kuota miji kama labda mascraper kama ya Marekani, Maidubei ya wapi, wewe unaota miji iliyofifia. Tunaita miji ambayo iliyofifia ni miji ambayo labda ya zamani, ambayo labda ilikuwa ina historia kubwa katika East Africa, labda katika nini, yani ile miji ya historia, mfano Bagamoyo, yani ile miji ya historia ambayo watu wanakwenda kujifundisha wazazi wetu walikuwa wanaishi vipi na hulka zetu na tabia zetu za Mwafrika. Kwa unaweza kuona miji kama ile, unaweza ukaona upo katika maeneo yale, basi ujue wewe ni mtihani, kwa sababu wale majini, kwa nini wanakuonesha vile? Kwa sababu wale ni majini wa daha. Yani huyu Ma'il bin Hamnani bin huyu Ma'il bin Affan bin Khailani ni katika mashetani ambao wanaishi miaka mingi sana. Tujue majini wanakufa, lakini ni katika majini ambao wanachukua siku nyingi katika kuishi na mtu. Sio kuishi katika uhai wa Allah, kuishi na mtu. Yaani mtu anaweza akapata jini huyu tangu mdogo, ana miaka 9 mpaka leo anamsumbua na mpaka kamfanya haolewi na mpaka kamfanya haoi. Basi anakaa katika muda mrefu katika mwili wake, ili mradi kumpotosha na kumfanyia vituko mbalimbali. Lakini vile vile jini huyu anakuwa ana dalili nyingine katika ndoto, unaweza ukamuona anaweza kukuonesha kwamba labda upo katika ghuluwi al-khalis al-kadhib wa madaha as-sala, kwamba upo katika maeneo ambayo maeneo yale mara nyingi kwa kawaida kikao kile hakai mtu wa kawaida. Yaani nikusudia, unaweza kuona upo maeneo ambayo labda wanaokaa pale ni watu wakubwa zaidi, lakini wewe ukajikuta kwamba wale wamekuwa wadogo, lakini wewe pale uko ndo mkubwa wa pale. Yaani eneo lako mfano la kazi, labda wewe ni sekretari tu, au labda wewe uko ulinzi, lakini ukajikuta kwamba uko katika eneo la wakubwa. Sasa ile eneo la wakubwa, kwa nini anakuonyesha katika ndoto kwamba upo eneo la wakubwa? Ndiyo anasema Ibn Sirin katika tafsiri ile, ila daraka bihi al-absar, kwamba macho yako yaone annaka, kwamba wewe ni sultanan wa tuadhimuha, kwamba wewe ni mfalme na unaweza kuadhimisha kwa mtu yeyote, kwamba wewe ni bwana mkubwa. Kumbe kile cheo ambacho unachokupa ile shetani ili ujione kwamba wewe unaweza, wewe ndo nao unakuwa mkasibu bwana, mimi nina nyota nzuri, subhanallah, mimi sijui nina mambo makubwa, mimi nina jini mkubwa, ananionyesha mapesa, ananionyesha majumba ya kifahari, ananipeleka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ina maana kumbe hujui kwamba ule ni upotofu wake katika maisha, zaidi tu ni kuja kukufunga katika maisha. Na kijini huyu kazi yake ni rabtu wal-iql wal-raqa wal-ghazaim, ni kukufunga usifanikiwe mbele nyuma kati, na maisha yako yao ya udhalifu. Kila siku wewe unaachwa, kila siku unaachwa, unapewa talaka, kila siku huzai, kila siku huolewi, kila siku hupati mchumba, kila siku wewe ni mikosi. Ukipata mtu leo labda kukustiri kusema wewe nitakuoa, ndoa haikui. Ukipata mtu leo kusema basi inshallah bidhillah na kuja kutoa mahari mimi siku fulani, ndoa haifiki. Yule mtu anapata majanga, kila siku unaahidiwa ndoa, lakini ndoa hazifiki, kuja kukusababishia mitihani ambayo unatakiwa umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ridhu jinni lahu, na huyu jini anakuwa ana ta'ridh. Ta'ridh ni yale mambo ambayo anakuletea katika njia za wazi. Hizo njia za usingizini, lakini zile njia al-yaqadhatu fi naumi, al-yaqadhatu jahra, zile njia za wazi. Njia ya wazi ya kwanza kubwa ambayo anaweza kukuletea jini huyu, anasema kama jaa fi aqdi faqarati hifdhi au adhima. Basi jambo la kwanza, jini huyu anakuwa ni amepewa hifdhi au adhima.
Nikisema hifdhi au azima katika ule ukoo wao, basi wanatakiwa wakitoka katika mamlaka yao kuja kuwaingia wanadamu, wanapewa hirzi wala azima. Anakula kiapo jini yule na anapewa azma kwamba basi mimi nakwenda huko nitamtafuta binadamu, nitaishi naye hivi na hivi na hivi. Ndio akija kwako anapewa hifdhi wala azima, anapewa zile 10 commandment, amfanyie nini mwanadamu yule zaidi kwa katika kukufanyia kwa atachagua yeye kama akuharibie maisha, akuharibie elimu, akufanye wewe unadondoka chini. Maana jini huyu, hata wanafunzi ambao wanasoma shule huwa wanadondoka sana wakimuona jini huyu, na hata watoto ambao wachanga wanalala usiku wakimuona jini huyu huwa wanalia sana, kwa sababu anakuja katika sura yake ile ya pembe na mnyama, na mara nyingi anakuja katika sura ya mnyama, mara nyingi mnyama wa misituni hawa wale wanyama wakali anakuja katika ndoto. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka dua maalum kuweza kujikinga na mtu ambaye anamuota jini huyu, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini humu dhurriyat iblisi ni kidhari katika kidhari cha Iblisi, fihim dhukuri wa inatha, wako wanaume na wanawake, yatawaliduna wala wana wayamutuna, wanakufa fi dunya kama khulida Iblis, kama alivyoahidiwa. Kwa hiyo hawa wanaishi wako wanawake na wanaume kama alivyoahidiwa Iblis. In kana fasikan iblisi wa inma kullu iblisi min dhurriyyati iblisi humul jinni, lakini unajua kwamba kila kizazi ambacho cha jini cha Iblisi basi hichi ni kizazi cha kishetani. Kwa hiyo usije ukasema labda huyu ananifuata mimi, labda wa familia huyu, labda huyu wa nyumbani, sijui huyu wa jadi, labda mimi nataka nisioe, kuna mambo ya jadi. Kumbe ukajitia katika dhima, hujui kwamba yule ni ibilisi tu amekuja kuyaharibu maisha yako. Ndio maana yake Sheikh aliposema kwamba usidhanie kwamba ukaona ile picha labda kaja nyati au kaja simba au kaja mdudu au kaja mtu ambaye kaja na sura yako lakini ana pembe, ukaona labda ni jini tu. Huyu ni ibilisi vile vile, na yeye yupo katika mfumo huo huo wa hao hao ambao wamekuja kupotosha kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi upate dua maalum. Jami ifriti wa hum alhabithuna, hawa mashetani wote ambao wanakuja kwako kukupatia madhila ni mahabithi min arrijali wa nisaa, hata kama mwanamke hata kama wanaume. Ina maana sio kwa hofu sema lakini jini yenyewe wa kike, naona mwanamke basi takuwa labda kuna unajua wanaume wengine sema fulani bana mchana nimemuona nimependezwa naye, basi leo ukikaa labda usiku anakujia tena katika ndoto, basi ujue kwamba yule ibilisi anaangalia, anachukua picha ile ile anakuletea usingizini, unajisi wewe unafanya tendo la ndoa, kumbe ndio yule yule Mahir ibn Halani, yule shetani ambaye anajibadilisha katika hali mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa uwezo sisi binadamu wa kuweza kuwadhibiti hawa. Na uwezo gani? Angalia katika kile kikao cha Malkia Barqis cha Mfalme Suleiman na yule Malkia wa Sheba, pale Nabii Suleiman alipotaka kile kiti chake kichukuliwe, lakini alitoka ifriti wa jini, majini wale, akasema qala ifriti min aljinni, akasema ifriti min aljinni, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, mimi nitakuletea kiti kabla hujasimama. Yani kitendo cha kukaa na kusimama, basi mimi kiti nitaleta. Lakini qala rajulun min rajul, akasema kijana ambaye Mwenyezi Mungu alimpa elimu, alimpa uwezo, alimpa hikma, Asif ibn Barqiya alimpa nguvu ya kuweza kufanya dua zake na kufanya maombi na kuwa mcha Mungu. Basi akamwambia Nabii Suleiman, mimi nitakuletea kiti hicho kabla hata, yani kufumba na kufumbua, nitakileta kiti hicho. Na kweli Mwenyezi Mungu alimpa uwezo ule, basi yule bwana akafanya ile kazi yake. Basi Mwenyezi Mungu, Nabii Suleiman bin Daud akashangaa kwamba Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu uwezo zaidi ya jini. Kwa hiyo unaweza kuona kuna dalili zinakujia katika huyu jini wa kike, zikakujia katika aina mbalimbali, ukaona labda unamuona ndugu yako, unamuona mtu ambaye wa mtaani unamjua, unatembea naye, unamuona labda mumeo unatembea naye, labda unamuona kama, lakini ujue tu sura yake lazima atajionyesha. Mabadiliko kwenye sura lazima, haitobadilika sura kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha wewe kwamba yule ni Ibilisi. Na vile vile bikasrati al-kaffi sukuni tai kanijat Iblisi wal ashhari adhil kinya Abu Murra. Lakini huyu jini ambaye tunamzungumza anatoka katika ukoo mkubwa unaitwa Abu Murra. Abu Murra ni ukoo wa mashetani bidhammi al-mim wa tashadai rai, kwa sababu hawa mashetani Abu Murra ni wale majini ambao wanakuwa ni kamba. Nikisema kamba, yani kamba yao ni ndefu mno, yani koo yao ni kali sana. Na mjini huyu anaweza kahangaika kwa waganga washirikina hata 50 hawezi kutoka. Leo atatoka atapiga, atafanyiwa, atatoka atapiga, atafanyiwa. Washirikina wanateseka sana na huyu. Lakini tuangalie tiba ambayo sahihi ya kumtoa jini huyu na kumsalitisha. Tiba gani? Sababu washirikina wameshindwa, washirikina hawana tiba.
Washirikina ni watu ambao wanashirikiana na majini, washirikina ni waganga, ni wachawi, wanafanya tiba. Wewe mtu yeye ana majini anapandisha kichwani, ni mgonjwa, lakini wewe unakwenda pale unapandisha jini kichwani, ni mgonjwa. Na sasa kwa wewe ni mgonjwa afadhali, yule akawa ni mgonjwa zaidi, sababu yeye anapandisha majini wengi, wewe umekwenda na jini mmoja. Kwa hiyo mnakutana wagonjwa kwa wagonjwa pale. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hiyo jini yule hawezi kutoka katika njia ile, kwa sababu yule jini amekuwa ana koo kubwa. Abu Marra huyu jini nimeelezea ana koo kubwa. Kwa hiyo koo yake ile anakwenda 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 na ni koo kaidi. Sababu ni wakaidi. Unajua majini wana ukubwa wao. Kuna wengine wakaidi kidogo, wakaidi sana na wakaidi. Waafiriti, ifritu min aljinni. Mwenyezi Mungu alisema ni maafiriti. Nikisema wewe ukiwa afiriti, na maana afiriti huyu ni kashafuka mpaka huyu, katoka katika mahari, katoka katika jina, yani huyu afiriti ambaye yani haeleweki. Sasa hawa wana bakora yao ya kuweza kuwafanyia kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi kwamba bakora hii iweze kuwakamata hawa, na hasa katika maisha yako, ili asikudhulumu na asikuharibie ndoa, asikuharibie mitihani, na vile vile asikujie katika ndoto yako katika namna hii. Na bakora ya kwanza unaweza kusoma ile wa min udati li Abi Ja'far ibn Muhammad. Kuna dua ya Abi Ja'far ibn Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katabna li bani Abi al-Hasan, alimwandikia Abi al-Hasan. Dua hii inasemekana kwamba dua hii inaweza kuleta kidogo yule ifriti ukamkamata vizuri, kwa sababu imeeleza vitu vingi vya kuweza kumshika huyu katika njia zote za kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuisoma u'idhu nafsana bijamii ma tuhawwitu aqibati wa min sharri kulli suratin wa haibatin aw bayad aw tamathili mu'adi ala ghairi mu'adha mimman yaskunu fil hawa sahaba dhulumat an-nur wad-dhill wal hurub. Ni dua refu sana, lakini dua ya Abi Ja'far bin Muhammad ibn Hasan alayhi salatu wassalam. Kwa ni dua ndefu, unaweza kuisoma dua ile na ukamfanyia mtu mwenye jini ule. Lakini vile vile wa fi hadhihi al-ufaati min al-udi ma yubashir lahu aidan. Lakini jambo lingine kwamba mtu ambaye ana jini huyu, hebu asipende sana kupenda manukato. Manukato size tu, lakini ukiwa unapenda sana manukato, sababu anakuletea wewe ili uyapende yale manukato. Sasa jiteni manukato yako, una mumeo tujitie manukato, labda una safari muhimu, labda uko nyumbani kwako unajipamba, jitie kwa kadri ya wanasema ile usizidi sana, sababu ukizidi sana kupenda sana manukato, huo ni shetani ambaye anapenda sana manukato, lakini ni jini mchafu. Anapenda manukato, jini mchafu, na anapenda kuwafuata watu, anapenda sana kujipulizia manukato, lakini ni jini mchafu. Kwa hiyo anaweza kuingia katika hali mbalimbali. Nilishuhudia mimi, kuna mtu mmoja alikuwa na jini huyu na mwanamume, lakini alikuwa anapenda sana manukato, manukato, manukato chumbani kwake kila wakati manukato. Masaa 24 maudi, namwambia usitie maudi hivi, ni hatari. Unamvuta Marata bin Haila, unamvuta ibilisi huyu wa kike, unamvuta, unamvuta. Nikanamwambia unamvuta, unamvuta, yuko Zanzibar nyumbani. Nikamwambia usifanye hivi wewe, anaitwa Nasir. Nasir usifanye, yeye ni mtu wa mtaani tu, tulikuwa tunakaa naye pale nyumbani kwetu Miembeni. Kama Nasir usifanye hivyo, ni mtihani mkubwa, unamvuta huyu Marata bin Haila, unamvuta harufu mpaka mtaani watu wanaisikia unamvuta. Basi nimekuja kuondoka mimi, nimekuja Dar es Salaam kufungua kituo baada kuondoka Zanzibar kule, nimekuja kuhamisha makazi huku. Basi wallahi alhamdu, yule mtu nilisikia taarifa zake kwamba amepelekwa kaskazini kwenda kutibiwa. Jini anajini wa kike akija anakwambia anacheza ngoma, anacheza kibuki, anafanya mitihani tofauti. Nikamwambia umeona? Huyu ni mara tu. Nilikuwa namwambia mimi Nasir kwamba usifanye hivyo, usifanye mitihani hiyo sababu unamvuta, na maana kumvuta huyu jini wa kike ni mtihani sana. Kwa hiyo alimvuta huyu, na alipomvuta akaingia, kwa sababu ni rahisi, wanapenda sana manukato ya aina. Unaweza kujitia manukato kisheria, hakuna tatizo, kama mume, kama mke, kama mwenyewe kujisafisha, sababu alislamu nadhifu, Islamu ni usafi, fatanadhafu, jisafisheni. Kwa hiyo kujisafisha kwako isiwe sababu kwamba upitilize mno, manake kuna mtu akiamka asubuhi tu maudi, akirudi maudi, mtu anakoga mara 7. Yaani wasiwasi tukumbe kwamba yule Ibn Haris mankuta na mvuta yule shetani. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala wale ambao wanasumbuliwa na mashetani haya au jini hili liweze kutoka. Kwa kuna dua ya siku 7 ambao anaweza akafanyiwa mtu, na hata kama yuko mbali kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza kusoma Suratul Baqara katika ile aya alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhina yatakhabbatahum ash-shaytanu min al-masi dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-rih, mpaka mwisho ile. Alafu baada ile kuna dua itasomwa. Dua gani itakuja kuonesha biidhnillah tabaraka taala kwa mtu ambaye ana tatizo jinaa. Vile vile mtu ambaye ana jini huyu anaweza kunitafuta akaja ofisini kwangu.
Nikamfanyia dua kisomo hichi akakipata live hivi hivi bila chenga. Lakini kwa yule mtu ambaye yuko mbali anaweza akatumia jina lake alafu nikamfanya. Lakini hichi kisomo kama utanitumia jina lako labda uko mbali, basi to take time katika, yani kuna vitu nitakwambia wakati mimi nafanya dua za kupiga simu, sababu tunatofautiana katika usiku na mchana. Kwa hiyo kipindi ambacho labda uko mchana na mimi niko mchana, labda tunatofautiana, nitakwambia kuna vitu vifanye ili mradi kwamba tuende sawa. Alafu na kuna maelekezo nitakupa ili mradi huyu jini wa kike aweze kuondoka, mfalme nyati, mfalme kifaru, mfalme ng'ombe, mfalme chui, mfalme simba. Sababu anakuja katika sura mbalimbali. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshe mabalaa haya majini na atukinge vile vile, lakini vile vile usiache kusubscribe channel yetu ili kupata habari hizi, na vile vile tujitibu kupitia Qur'an. Tuache waganga wafanye mambo yao, wamshirikishe Mungu, si tuwalinganie, tuwarudi katika taa, lakini wajue kwamba waganga sasa hivi wanashindwa kwa sababu nguvu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa, lakini nguvu ya jini, yani kutumia jini kwa jini, kutumia ushirikina haifai. Lakini ukija katika Qur'ani, ukija katika kuomba tu kwa Mwenyezi Mungu, katika kuelekezwa katika ibada, kuelekezwa katika sala, basi kuna kheri kubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.